Baada ya posti kwenye Instagram account ya star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ama Konde Boy kupost kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Diamond Platnumz amekuja katika namna ya kitofauti zaidi katika kuweza kumjibu Harmonize, kwa ambaye unaendelea kuifuatia right now kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Ebane, Simba kutokea mbuga ya Tandale all the way kutokea Bongo Dar es Salaam ametumia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram licha ya comment nyingi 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 sana za haters na hata baadhi ya mashabiki wake kuweza kumwambia oya Simba, Harmonize kuna kitu tayari kama amefanya huku na amekujibu wewe katika mazingira au amekutaka wewe uweze kuzungumza. Diamond Platnumz amemjibu Harmonize katika namna ya kitofauti zaidi baada ya kusisitiza video mpya ya Bado Sana akiwa ameshirikishwa na Lava Lava kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. Amepost short video ya Bado Sana na kuweza kuambatanisha na maneno yafuatayo: Happy 2021 my beloved, akaweka Bado Sana ka hashtag. Video ya I'm a Lava Lava featuring official out now, link in a Lava Lava Dodoma, see you at Jamhuri Stadium. Though hii ni namna ya kitofauti sana ambayo star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameonekana kuweza kumjibu Harmonize baada ya post yake ya kuonekana kumshukuru na kumpongeza baada ya kumshika mkono katika mazingira ya kumtoa sehemu ambayo isiyojulikana kwenye sanaa na walau kumpeleka katika sehemu ambayo imejulikana. Bosi jeshi kashusha silaha, bosi unamfikiriaje? Unafanyaje fanyaje? Mondi alichokifanya ni kuja kujibu tu katika namna ya kitofauti zaidi ya kuweza kumjibu kama ana muda na kila ambacho Harmonize atakuwa amekifanya katika mazingira ambayo yanaonekana hivyo. Oh, watu si mlisema kwamba mkiona Harmonize ametoa ngoma na ninyi mnaachia ngoma. Sasa kinachoonekana sasa hivi ni hicho, na mashabiki wengi kwenye Instagram account ya Simba it is like kama wanampa taarifa kwamba mwambae huku mwanangu kuna dogo amekupa tag ya kukushukuru kwenye kila ambacho umekifanya. Tunafanyaje sasa kwa ajili ya kuweza kutengeneza uwiano huo? Iko hivyo. Hebu tuzame deep zaidi kidogo kwa ajili ya kuweza kuichambua posti ya Konde Boy Harmonize baada ya kuonekana akimshukuru Diamond Platnumz kutokana na sehemu ambayo amemtoa mwamba kutoka chini kabisa mpaka kwenye kilele cha muziki wa Bongo Flava. Moja baada ya jingine tunaichambua hiyo, na anakupa nafasi ya kuweza kujoin na mimi kwa ajili ya kuweza kufahamu kinaga ubaga kuhusiana na hii post ambayo Harmonize ameweza kuipost na Diamond Platnumz ameiposti kwa kuijibu katika namna ya kitofauti zaidi ya kuendelea kutoa kijembe cha track ya Bado Sana. Inawezekana anamwambia bado sana, licha ya kuona nishukuru na kunipongeza, lakini bado sana wewe kufikia kwenye engo zangu ama kufikia kwenye taizi zangu ama kufikia kwenye uwanda wangu na mazingira yote ambayo yanatafsiriwa hapa. Mwaka mpya na mambo mapya. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kutoka Bongo Land, yes, wanamuita Big Tembo, si ndio? Jamaa ameamua kumwandikia ujumbe mrefu sana star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika kile ambacho ameshare kwa kumshukuru kwa mema aliyomfanyia. Yeah, yes, kumtoa chini akiwa Rajabu mpaka kumfanya kuwa Harmonize katika wakati huu. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameandika ujumbe akisema, speaking this from the bottom of my heart, I love you bro, is a new year 2021. Thank you for changing my life. Pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jinsi gani sanaa, of course, na giza jingi kwenye sanaa. Leo hii Africa nzima, special East Africa, wanajivunia uwepo wangu. This is love is for you my brother. Everything I have done it is just to make you proud. Don't get me wrong. Harmonize akaendelea kwa kusema, kaa chini peke yako bila mtu yeyote pembeni, soma utajua ninachomaanisha. You are the legend one, stay cool Konde Boy and all Konde Gang team, we love you, happy new year. Chibu Dangote akamtarget Diamond Platnumz big brother. Then kama ujumbe fulani ameufikisha, akaweka ishara ya vidole viwili, emoji ya love ya kopa ikawa imesimama kwenye kiwango fulani hivi cha VVIP. Sasa huu ni ujumbe ambao umetengeneza maswali mengi sana, ujumbe ambao umeibua mambo mengi sana kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, ukimhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ama Konde Boy, kwa ambao unaendelea kuisikiliza na kuitizama right now kupitia hapa kwenye YouTube. Maoni yamekuwa tofauti sana, baadhi ya comments zinasema ni kama wengine wanasema hakukuwa pengine na bifu kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Badala yake ilikuwa ni mkakati mama tu wa kutaka kumpoteza Alikiba, wengine wakisema kwamba huenda Harmonize ameanza kujishusha kwa Diamond Platnumz mara baada ya waliokuwa wakimshauri ni kama wameanza kumtelekeza hivi, kama ambavyo ilikuwa kwa Rich Mavoko. So anaona anadondoka taratibu, so ambapo anaanza kufanya utaratibu wa kuangalia namna gani anaweza akatengeneza mazingira ya kumsamaha Chibu Dangote ili baadaye kuja kuyamaliza na kama ikiwezekana kuendelea kutengeneza hizo quotations za mazingira mengine ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika. Sio jambo baya, kwa sababu always tunaamini binadamu huwa kuna kupanda na kuanguka. Unaweza ukafanya maamuzi ya jambo fulani, lakini ukawa umeshindwa kuweza kupata maana kamili ya kile ambacho unakuwa wewe unakihitajia, au sio? Sasa nikupe tu sehemu ya uchambuzi wa baadhi ya mambo ambayo Harmonize anaweza kama ameyafanya, afu kwake anaona kama anaweza kama amesimama poa, lakini binafsi sidhani kama anaweza kama amesimama poa katika eneo hilo, kwa ambao anaendelea kuitizama right now kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Sasa unajua Waswahili wanasema usitangaze amani wakati wa vita, kwa sababu utafanya ufe mapema, yani utakufa mapema. Nimesoma sana huu ujumbe wa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize alivyoandika kuhusiana na Diamond Platnumz. Of course ametoa shukrani za dhati, shukrani kubwa nzuri. Anamshukuru Diamond Platnumz kwa kumfanyia afike hapo alipo hadi leo. Harmonize ametoa ya moyoni kwelikweli, kwa mujibu wa comment ama post ambayo yeye mwisho wa siku amekuwa ameichapisha kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini siku moja kabla ya ujumbe wake kwa Diamond Platnumz, Harmonize katoa nyimbo mpya inaitwa Wapo. Hii ni nyimbo iliyojaa mafumbo ndani ya nyimbo ile. Kuna ujumbe ambaye amemfikishia Diamond. Watu wazima tumeelewa Harmonize alikuwa ameimba nini katika kila ambacho alikuwa amekitaka kupitia kwenye wimbo wake mpya wa Wapo. Amezungumza kuhusiana na maisha ya namna ambavyo Diamond Platnumz anamtreat, ya namna ambavyo Diamond Platnumz anatoa huduma kwa baba yake, kwamba hataki kutoa huduma kwa mzazi mmoja. Unajua, najua unaweza kuwa umeusikiliza na sidhani kama kuna haja kubwa sana mimi kuingia deep na kuzungumza huko ndani. Lakini Harmonize anajua anachokifanya. Hajakurupuka kutuletea track ya Wapo sokoni. Baada ya saa kadhaa anatuletea ujumbe muhimu, ujumbe mtamu unaofikirisha sana kwa baadhi ya wadau kuweza kutengeneza fikra na kuweza kuchakachua, kama sio kuchakatua, na kuangalia lipi jema na lipi ambalo linaweza likawa baya. Diamond kama mwanadamu anaona ni fahari kabisa kuona pengine Harmonize amejitokeza hadharani na kushukuru kwa alichomfanyia. Hii si mara ya kwanza. Kumbuka mwaka 2020, mwaka jana, Harmonize alifanya hivyo pia Dodoma pale Chamwino na kumsifia hadharani Diamond Platnumz. Lakini kama mwanadamu akiisikiliza Wapo anapata maana nyingine kabisa ya ujumbe aliousema Harmonize katika siku ya post yake ambayo ameichapisha kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Mafumbo ambayo ameyatumia kwenye hiyo wimbo, namna ambavyo ameuwasilisha ni namna pekee ambayo unaweza ukakaa na kuitafakari na kuangalia hii mbona kama inaongea kitu kikubwa sana katika mazingira ambayo pengine ukijaribu kuoanisha na ujumbe ambao amekuja kuposti katika siku za hivi karibuni, inabeba maana nyingine kabisa kufikirisha na kutengeneza quotation ya kitu kingine. Lakini leo katuimbia Wapo, kesho ametoka na kuomba suluhu ya maneno matamu. Ni kujidongosha na kujififisha, mimi kwangu nasema huku ni kama Harmonize anajififisha. Kifupi sana, Harmonize anapaswa kujua Diamond ni mshindani wake sokoni hivi sasa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kuna vitu kama ambavyo watu wanajaribu kuvitizama na kuvioanisha kwenye maisha ambayo Harmonize amekuwa anayapitia, na wengine kama wanamtabiria kesho isiyokuwa bora zaidi. Sio mbaya pia, na wanasemaga ni vibaya pia kumtabiria mwenzako mabaya, licha ya kuwa mabaya yapo kwa ajili ya kuweza kutufunza mazuri, au sio? Lakini star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alitumia almost zaidi ya miaka 11 kuwa hadi hivi sasa, na bado sasa hivi yuko kwenye WCB na zaidi ya miaka miwili. Sasa watu wanajiuliza ni miaka miwili tu Harmonize ametoka ndani ya Records Label ya WCB, kipaji bila pesa, inabidi umuulize Ruby, Aslay, Barnaba na wengine. Wanasema kuachana na Sara inawezekana ikawa ni sababu kubwa sana ambayo ikatengeneza msingi wa anguko la Harmonize katika siku za usoni. Da, I say zimekuwa comment nyingi sana na wadau wamekuwa wanatoa maoni yao, wasema da, inabidi Harmonize akaenda akampigia magoti Sara kwa sababu zile stories kwa zinazungumzwa kwamba Sara alikuwa anahusika sana kwenye masuala ya mtonyo, fedha na nini nini, alikuwa anamsaidia sana Konde Boy Harmonize kwenye mazingira ya kuweza kutengeneza uwiano sawa wa mambo yao kwenye masuala ya kimaisha na kadhalika. So I think inawezekana Harmonize mwenyewe akawa anaona kuna watu kama wanaanza kumkwepa hivi sasa hivi, especially kwenye hii hapa sikukuu ya mwaka 2021, kwa sababu anasema siku zote waliokuwa wanakukaribia wote wakianza kukukimbia, maanake wewe mwenyewe unaanza kula wenge kwanza. Wengine wapo kuonesha watu kuwa hawajashindwa, wanaona aibu kusema wamefail yet, radio zao zinakaribia kufungwa na stories nyingi sana zimekuwa zinazungumzwa katika mazingira hayo. So Mondi won't help you. Diamond sidhani kama anaweza kawa anamsaidia sasa hivi Harmonize kwa maana ya utakaso ambao Harmonize mwenyewe ameweka wazi kwenye post yake kwenye Instagram. Anakuaga na mazingira fulani hivi, na unajua kuwa na kinyongo binadamu sio jambo baya, kwa sababu tumeumbwa katika namna ya kitofauti sana, si ndio? Na mashabiki inawezekana kuwa ni ngumu sana kuweza kumsaidia, sababu unakuwa tayari umeshaharibu, ukiharibu inakuwa hivyo. So kujisafisha public inawezekana ikawa ni kitu kizuri kwake, lakini wengine wamekipigia mstari kama ni kiki. Mtu pekee ambaye anaweza akamsaidia Harmonize kwa sasa hivi ni Sara. Yes, na hii ni experience ambayo imekuwa inazungumzwa katika mazingira ya namna ambavyo maisha yake Harmonize imekuwa pamoja na Sara, ndo anayeweza kuweza kumsaidia for nowadays. So inabidi aweze kuput struggle zake na effort zake, jitihada zake kwa Sara, then I just kufix baadhi ya challenge ambazo zilikuwa zinaonekana ili aweze kutengeneza uwiano mzuri sana kwenye mambo yao ambayo yanaonekana. Ni jambo baya sana kumtabiria binadamu mwenzako mambo mabaya, lakini hii haiondoi ukweli kwamba jambo baya lipo kwa ajili ya kuweza kutengeneza kesho iliyokuwa nzuri, na kesho iliyokuwa nzuri ipo kwa ajili ya kutengeneza kesho kutwa iliyokuwa mbaya. Kinachotaka kufanya ni kuendelea kutengeneza mazingira ya kuhakikisha tunaishi kwenye misingi iliyokuwa mizuri hapa, ili kuweza kutengeneza uwiano mzuri wa kupiga hatua na kuweza kusogea mbele na kuwasaidia watu wengi zaidi ambao wanasimama katika nyuma ya migongo yetu ili kuweza kusogea na kupata faida kubwa zaidi. Comment section hapo chini kwenye YouTube, nini ambacho unakiona na uchambuzi huu umeuelewa kwa namna gani kwa Harmonize kuhusiana na post yake ambayo amepost kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, akionekana kama kumsifia na kumuonea, kumshukuru, kumsifia, kumwombea msamaha, kumuonea kila kitu star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Dropisha comment yako hapo chini na usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.